Utasaidia sana, na lakini nafurahi zaidi kwamba tuna watu wa TMX, tuna wawakilishi kutoka Tume ya Ushirika na tuna wawakilishi kutoka WRRB pia. Kwa hiyo nahisi mchanganyiko huu ndio unaotakiwa kutoa dira ya tuendeje kwenye masuala ambayo mmeamua kukutana leo kujadiliana. Kwa baadhi yenu mnafahamu, mnanifahamu, nimekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo kwa muda wa miaka 4 na mwezi mmoja kabla sijaja hapa. Kwa mantiki hiyo mtajua kwamba nafahamu ushirika, nafahamu WRRB, nafahamu Tume ya Ushirika, lakini pia nimehudumu kama mjumbe wa bodi ya TMX kwa kipindi nahisi sio chini ya miaka 3 hivi. Kwa hiyo ninauelewa mpana wa haya masuala, lakini pia na ile ndoto ya kweli kuwa na masoko ambayo yako organized ni ndoto ambayo niliacha nikiwa Wizara ya Kilimo, bado sijaitimiza. Kwa hiyo tumepata bahati ya kukutana tena na kuongelea masoko ya wakulima wetu. Hii tena imetokea bahati. Mnajua kwamba hapa katikati kulikuwa wingu jeusi kidogo, tulikuwa hatuoni mwelekeo wa kuweza kusimamia masoko ya wakulima wetu. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amebariki jambo hili ambalo tumekutana nalo hapa. Anataka sana tuwe na mifumo inayoeleweka ya mazao ya kilimo ili wakulima wetu waweze kupata bei nzuri. Na kwa mwaka huu kama mnavyofahamu, tulipata bei nzuri ya mbaazi kule Lindi, na lile jambo lilimfurahisha sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo basi tutumie vizuri nafasi hii kujipanga, na mara nyingi huwa napenda kuwaambia watu wengi tuweke uzalendo mbele, tuweze kujipanga, tuweke uzalendo mbele ili tuwe na masoko ambayo yanaeleweka, yana mpangilio fulani, ambapo mkulima hata kama ana kilo 2 basi zile kilo 2 zake zimpe tija, asije akajikuta kwamba kilo 2 zake zile hazina umuhimu, anaziona hazina maana. Kutokana na historia, kama ninavyosema, historia nilionayo ndefu, nilishiriki zoezi la ununuzi wa korosho kule Mtwara na Lindi, Ruvuma mpaka Pwani mpaka Tanga. Kwa hiyo nina uzoefu sana, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kukusanya, kulipa na baadaye kuuza. Kuna wengine tulikutana huko. Bwana mkubwa hapa wakati huo alikuwa mrajisi wa ushirika Lindi kipindi hicho. Bwana mkubwa kule wa TMX alikuwa WRRB nahisi wakati huo. Kwa hiyo tulishirikiana sana kwa muda mrefu katika kuhakikisha tunanunua zile korosho na tunauza. Sasa kwenye zoezi lote lile, na nikiwa bodi, mjumbe wa bodi ya TMX, tuliweza kutengeneza mfumo ambao uliungana na mfumo wa WRRB. Lakini kabla sijatoka, nakumbuka Tume ya Ushirika ilikuwa inajenga mfumo, sijajua umefikia wapi ule mfumo ambao mlikuwa mnaujenga. Malengo yote ilikuwa baada ya kuwa na hiyo mifumo yote tuweze kuwa na uhakika sasa namna gani tunahakikisha mkulima wetu anapata bei nzuri. Kwa hiyo lengo kubwa la kukutana kwetu Mwishowe mkishajadiliana mkamaliza majadiliano yenu yote, lengo kuu ni kuhakikisha mkulima wetu anapata bei nzuri ya zao lake katika muda mfupi uwezekanavyo. Yaani tusahau mengine mengine yote, tujue lengo kuu ni kuhakikisha mkulima anapata bei nzuri ya zao lake katika muda mfupi uwezekanavyo, kwa sababu mtu anapopeleka zao lake sokoni, lengo lake auze.